Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bro Perfect, kwanza hongera sana kwa investment ambayo umeifanya. Kwa nini biashara ya car wash na sio biashara zingine?
Mimi miaka 3 iliyopita nilikuwa natafuta kitu ambacho kinaweza kunisaidia kwa ajili ya kupush vitu vingine, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja, na unajua ukifanya vitu vingi kwa wakati mmoja bila ubunifu lazima utakuwa unagota sehemu. So nilikuwa natafuta kitu cha kuni boost kwa ajili ya kufanya vitu vingine, kwa ajili ya kuendesha vitu vingine. Njia rahisi ambayo niliona, nimeona car wash ndio njia ambayo inaweza kunisaidia, kwa sababu ni njia ambayo kwa siku unaweza kuosha magari matatu, manne, matano, 10. Hapo unaweza ukasave hela kwa ajili ya kufanya vitu vingine. So nikajua ndio njia rahisi ambayo mimi naweza ikanisaidia mapema sana.
Mpaka kufikia hapa kuna changamoto ambazo ulizipitia mpaka biashara hii kusimama na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho ulikipitia ukaona kwamba da, mbona kama niache hivi?
Asikwambie mtu, yani mpaka nimefika hapa leo nafanya uzinduzi, nyinyi mnakuja, nimepitia vitu vingi sana. Yani ups and down kibao sana. Unajua mpaka mwenyewe unataka ku give up. Unajua mbona hii kitu hakiendi, mbona hivi vitu haviendi, lakini mwisho wa siku unaamua tu kukaza kwamba yo, me I wanna do this. Kwa sababu mimi ninachotaka kufanya ni kuinspire young generation kwamba yo, hii inawezekana, kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi unajua wana mambo mengi, unajua zile mtu labda unashinda kusave kwa sababu lazima unataka uishi vizuri, una jina kubwa, lazima unataka kutendea kijina lako. Kwa kufungua kitu chako pia inakuwaga sometimes ni changamoto kwenye maisha yetu. So mimi nikaona mimi najijua level zangu, mimi ni mtu aina fulani, natoka hapa nataka kwenda sehemu fulani, lazima niwe na kitu changu. So Mwenyezi Mungu ameni bless, nikapata wazo la kufungua car wash. Leo Mwenyezi Mungu amenisaidia naishi ndani ya ndoto yangu kufungua biashara yangu.
Kwa hiki ulichokifanya naamini kabisa young generation ndio kwa mpata inspiration kubwa sana na wao kuweza kuona kwamba wanaweza kufanya. Kuna vijana wengi sana ambao wako mtaani sasa hivi wanalalamika na vyeti vyao, wanalalamika hawana ajira. Perfect ni mtu ambaye yuko kwenye kazi lakini pia ameamua kuingia kwenye ujasiriamali. Una nini cha kuambia vijana wale ambao wako mtaani wanalalamika kuhusiana na ajira, wewe una kazi na pia umeingia kwenye ujasiriamali?
Yeah. Nakumbuka kauli moja ambayo bosi wangu alikuwa anaitumia Ruge Mutahaba, na vile vile ilikuwa ni kampeni nzima ya Clouds FM, alikuwa anasema kataa kuwa kaa. Unajua ile? Yani usijaribu kata, yani usijaribu kuvuta wenzako nyuma, usijaribu kujiangalia labda wewe mwenyewe binafsi na vitu kama hivyo. Mimi baada ya kufungua hivi kama unavyoona nimeajiri vijana 10 hao wanafanya kazi. Unajua na vijana wengine walikuwa wananicheck sana kwenye simu, DM kwamba yeye tunaomba kazi, naomba kazi, nimewacheki wengine nimewapa kazi. Unajua zile, kwa sababu hiki chote siwezi kufanya peke yangu. Mimi sio mtaalamu sana wa usafi wa magari. Naweza nikajifunza na nikajua umuhimu ndani kupitia hii biashara. Yeah.
Tumekuona pia umekula overall mabuti na nini kwenye uzinduzi wa Perfect Car Wash Express. Tutegemee kukuona hivi kila siku hapa au ni kwenye uzinduzi tu?
Of course, kwa sababu nitakuwa nikitoka ofisini na kuja direct hapa, kwa kila siku naweza nitakuwa nafanya hivi hivi, especially pia siku za weekend nitakuwa pia na vibe kwa ajili ya kuosha magari ya watu. Yeah.
Okay. Town kuna car wash kibao sana, zipo na wewe ni mtu ambaye umepata uthubutu kuingia kwenye biashara ya car wash na vitu kama hivyo. Perfect Car Wash Express, kuna nini cha tofauti ambacho watu wengine hawawezi kupata?
Okay, kitu cha tofauti kwanza kwangu baada ya kufanya research ya car wash nyingine, niligundua car wash nyingine unaweza kwenda kuosha gari lako ukatumia nusu saa au lisaa zima. For what? Yani kwa nini uende kuosha gari yako yani ukae muda wote huo? Kwangu ukija hapa unaweza ukaosha gari lako ndani ya dakika 15, ndani ya dakika 20 na watu watano, likang'aa vizuri kabisa na ukaondoka bila kukaa. Lakini kama pia unataka kukaa, ni sehemu ambayo unaweza ukachill, ambapo unaweza ukapata drinks, unaweza kusoma magazine, na kadri siku unavyozidi kwenda hapo tutaweka TV ambapo pia unaweza ukawa unaangalia TV, unapata good music. Kama you can see ile chill spot pale ni sehemu fulani ambayo ya kuchill kabisa, mtu ambaye unaweza ukapata ukarefresh akili yako. Yeah.
Okay, kumekuwa pia kuna kuigana igana sana kwenye issue za business na vitu kama hivyo. Watu ukifungua hapa mtu ameona kwamba mbona mshikaji kafungua hivi na mimi ngoja nifungue car wash na nini. Una nini pia cha kuambia vijana ambao wanaona kama kwa sababu mtu fulani amefanya na mimi ngoja nifanye?
Yeah, mimi siamini hivyo. Mimi naamini yani kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba wewe utakuwa katika njia hii, always utakuwa katika njia hiyo. Mimi naamini, yani mimi siku zote mimi ni believer ndani ya ndoto zangu. Kwa mimi naamini huu mchongo utanisaidia. Mimi siamini kwamba labda mtu mwingine anaye mtu mwingine. Unajua kila mtu na riziki yake, unajua zile. Yeah.
Tuzungumzie familia kwa ujumla, support yao iko vipi? Ulivyowaambia kwa mara ya kwanza nataka nifanye biashara ya kuosha magari, walipokea vipi? Unajua wewe ni media personality na nini, unajua zile.
Wazazi, bi mkubwa na vitu kama hizo walipokea vipi?
Mimi nimelelewa single parent. Unajua mimi muda wote naishi na bi mkubwa wangu. Unajua zile. So nilipomwambia bi mkubwa wangu always nikimwambia kitu anakuwa ananisikiliza. Yeye kazi yake zaidi ananisaidia ni kunishauri vile vile na pia ni kuzidi kuniombea zaidi, na pia ananisisitizia Mwenyezi Mungu ndio kila kitu ambaye anaweza kusaidia katika ndoto zako. That's why nakomaa kwa ajili ya kuweza kufanikiwa.
Investment ambayo umeifanya hapa inafika karibia shilingi ngapi hivi?
Ni parefu sana, ile siwezi kutajia, ni parefu sana.
Bei za kuoshea magari maybe?
Bei za kuoshea magari madaraja ni tofauti. Kuna 10,000, kuna 15,000, kuna 20,000. Hiyo inategemea, unajua kuna express, kuna deluxe, kuna premium, kuna super wash. Yeah.
Thanks for your time, bro.
Asante sana SamMisago kwa kuja kuweza kushow up Perfect Car Wash since Africa sana. Peace out.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.